أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha akatukusanya mahala hapa kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha. Darsa letu bado linaendelea katika sura ya 9 ambayo ni Suratu Tauba, na leo insha Allah tutaondokea katika aya ya 34. Sheikh Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi anasema almunasabatu, mahusiano baina ya aya za darsa tunazoanzia leo na aya za darsa lililotangulia. Anatuambia lamma wasafa taala, Alipowaeleza Subhanahu wa Ta'ala ruasa al-Yahudi wan-Nasara, akiwapa sifa yao Mayahudi na Manaswara bitakaburi watajabburi, kwamba Mayahudi na Manaswara miongoni mwa sifa zao mbaya wana sifa ya kibri, lakini vile vile wana sifa ya tajaburi, jeuri, wadiai rububiyya. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Mayahudi na Manaswara wamefika mahala kwa kibri na jeuri zao wakadai mpaka uungu. Baada ya kutueleza hayo Allah katika darsa lililotangulia, waswafahu muhuna, Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine anawaswifu hapa Mayahudi, anawaswifa bitamai, kwamba ni watu walio na tamaa, na kwa tamaa yao wako tayari kuiacha hata dini yao. Waljashi, na ulafi wa mali, kutokana na ulafi wa mali wako tayari kufanya lolote lile, hata likiwapelekea kwenda kupambana na moto na ghadhabu za Allah, wao wako tayari, lakini wapate mali. Walhirsi ala akli amwali nnasi, na katika jumla ya sifa zao mbaya, Mayahudi wanapupa katika kula mali za watu kwa njia yoyote itakayokuwa, hata kama siyo njia anayoiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu amerudi kuwazungumza tena Mayahudi na Manaswara hapa? Shekhe anatuambia tahakiran lishaanihim, alichokusudia kutufahamisha, Mungu anatufahamisha Mayahudi si watu wa maana, Manaswara si watu wa maana. Ikifika mahala mtu yuko tayari kuiuza dini yake, yuko tayari kuiuza akhira yake kwa ajili ya dunia, huyo mtu vyovyote atakavyokuwa, huyo mtu si wa maana. Hilo ndilo analokusudia kutufahamisha Mwenyezi Mungu. Anatufahamisha hivyo ikiwa maana yake pia kututahadharisha. Nyinyi ummati Muhammadi, musiige nyayo za hawa, ikawa akili yenu fikra yenu nyinyi ni mali, akili yenu fikra yenu nyinyi ni madaraka. Vovote itakavyokuwa, hata ikibidi mtu afe, lakini nyinyi mali mupate au madaraka muyafikie. Mukiwa katika sifa hiyo, nyinyi ni watu hakiri munaokubali kuitoa akhira yenu kwa ajili ya dunia yenu, kwa sababu dunia ni kitu duni kabisa. Kwa hivyo hili ndiyo Allah tabaraka wa taala anakusudia kutusomesha kupitia Mayahudi. Kwanza, tahakiran lishaanihim, kutwambia Mayahudi ni watu hakiri sana, lakini watasfihan liahlamihim. Jambo la pili, Mungu anatuambia Mayahudi hata mkiwaona wasomi wao, basi walio wengi katika wasomi wa Kiyahudi ni wapumbavu. Elimu yao wameamua kuitumia katika kusanya hutamu dunia. Kwa hivyo ukimuona mwanawazuoni yoyote ambaye Mungu amempa ilmu, lakini ilmu yake ikawa anaangalia mapato ya dunia, basi huyo mtu ni hakiri, lakini huyo mtu akili zake ni safihi, ni mtu mpumbavu. Tasfihan li ahlamihim liannahum ittakhadhu dina, kwa sababu Mayahudi pamoja na ilmu zao alizowapa Allah kwa kupitia vitabu walivyopewa, ittakhadhu dina, wameifanya dini ya Mungu matiyatan linaili dunia, wameifanya dini ndiyo kipando cha kufikia maslahi yao ya dunia. Vyovyote na iwe, lakini wao kama mali wapate. Vyovyote na iwe, lakini wao katika madaraka wafike. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia hawa ni watu hakiri. Na nyinyi Waislamu katika kusomeshwa hili, maana yake Allah anawatahadharisha musije mukafata nyendo za hawa, na nyinyi mtakuwa mahakiri. Ittakhadhu dina matiyatan linaili dunya wadhalika nihayatu dhulli waddanaa. Na Allah anatuambia mtu ikifikia mahala anaiuza dini yake, ikifikia mahala anaitoa akhera yake kwa ajili ya dunia yake, basi huyo mtu amefika katika ukomo wa udhalilifu na uduni na uchini na udhalili. Hili ndiyo darsa ambalo leo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka atusomeshe. Hivyo mwanadarsa mwenzangu, ningeliomba uhudhurie katika darsa la Allah ili umfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia maneno yake haya matukufu ambayo ameyaleta kupitia kitabu chake cha Qur'ani. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani. Katika maneno haya Allah anakusudia kuzungumza na sisi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mulio na sifa ya imani. Inna kathiran minal ahbari, hakika ya wengi katika wanawazuoni wa Kiyahudi, waruhubani, na wengi katika wanawazuoni wa Kinaswara, pamoja na kwamba Mungu amewapa ilmu ya kumtambua Allah, pamoja na kwamba Allah amewapa ilmu ya kupata radhi za Allah, pamoja na kwamba Mungu amewapa ilmu ya kuiona akhera wakiwa bado duniani, lakini wengi wao la yaakuluna amwala nnasi bilbatil, wanakula mali za watu kwa njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha njia hiyo. La yaakuluna, wallahi wanakula amwala nnasi, mali za watu, bilbatil, wanakula kwa njia za haramu, kwa njia zisizofaa. Hilo jambo lao la kwanza, ambao wanawazuoni ambao wao wanajua uharamu wa kula mali ya mtu kwa dhulma, wao ndio wamekuwa wa mbele katika kula mali za watu kwa njia za dhulma. Ndiyo Mwenyezi Mungu anashangaa kwa mfano katika Suratul Maida pale aliposema subhana, laula yanhahumur rabbaniyuna, kwa nini wale watu wa Mungu wasiwakataze wale watu wasiomjua Mwenyezi Mungu, wal ahbaru, na wale wanawazuoni, kwa nini wasiwakataze wale walio si wanawazuoni, an qaulihimul ithma, kwa nini wasiwakataze maneno ya madhambi wanayoyasema, wa akilihimus suhuta, na kwa nini wasiwakataze Wale waliokuwa hawajui uharamu wa kula mali za dhulma, kwa nini wanawazuoni wa Kiyahudi wasichukue nafasi ya kuwakataza wale wasiojua, hili mnalolifanya halifai, hili mnalolifanya Allah halitaki, hili mnalolifanya litawapeleka motoni? Allah katika Suratul Maida anawashangaa Mayahudi kwa hilo. Kwa hivyo hakuwashangaa Mayahudi tu, anawashangaa pia na ummati Muhammad, ambao wale watakaopewa ilmu ya Mwenyezi Mungu alafu wakayaona ya haramu yanatawala, wakayaona ya haramu yanatendeka, alafu wao wakawa wamenyamaza kimya, hawanyanyui midomo yao kulikemea jambo hilo. Ima ni kwa sababu ya maslahi yao katika dunia au ni kwa sababu ya kujikombeza kwa watu wa dunia. Na Mwenyezi Mungu anawashangaa wanawazuoni kama hao. Sifa ya wanawazuoni ni kuwakemea wale wanaokwenda kinyume na Allah. Ndiyo maana katika aya hiyo ya Al-Maida anasema laula yanhahumur rabbaniyuna, kwa nini wale wanaofanya ya haramu, wanaosema ya haramu, wanayofanya yasiyoridhiwa na Mwenyezi Mungu wasikatazwe na wale watu wanaomjua Mungu? Arrabbaniyuna, watu wa Mungu, yani watu wanaomjua Mungu. Wal ahbar, na kwa nini wanawazuoni wasiwakataze wale wafuasi wao an aklihimul an qawlihimul ithma, wana maneno ya haramu wanayasema, lakini hakuna anayekemea. Wa aklihimus suhuta, wanakula haramu lakini hakuna anayesema. Hili ndilo gomba ambalo Allah anashangaa kuwashangaa Mayahudi. Na katika aya ya darsa letu la leo ndiyo Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, inna kathiran minal ahbari, walio wengi katika wanawazuoni wa Kiyahudi, waruhubani, walio wengi katika wanawazuoni wa Kinaswara, la yaakuluna amwala nnasi, wanakula mali za watu bilbatil. Ikiwa imefika mahala wale wakatazaji mabaya wao ndio wafanyaji wa mabaya, wale wakatazaji wa kula haramu wao ndio wa mwanzo kula haramu. Unasemaje mahala hapo panaweza pakawa salama? Tayib, wayasudduna an sabilillahi, na wanafanya kila wawezalo Mayahudi na Manaswara kuwazuia watu wasiifuate na kuiamini njia na dini ya Mwenyezi Mungu. Watu hawa ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala katika darasa letu la leo anaanza kututanabahisha na watu hawa, kwa maana ya ayyuhalladhina sadaqullaha, enyi mulio msadikisha Allah, muliye muamini Allah wa rasulahu, muka muamini mtume wake. Inna kathiran min ulamai lyahudi, hakika ya wengi katika wana wazuoni wa Kiyahudi ndio al-ahbar wa ulamai nasara, na wanawazuoni wa Kinaswara arruhuban, ambao ndio ruhuban, la yaakuluna amwala nnasi bilbatil, wallahi wanakula mali za watu Kwa njia ya haramu. Ikiwa wanawazuoni wamekuwa wao hawaogopi haramu, ndiyo pale tunaposema Mungu atunusuru na maradhi makubwa. Lakini kensa ikiwa kidoleni, kidole kinaweza kikakatwa, lakini kensa ikiwa kichwani, maana yake ungoje kufa tu. Huwezi kusema tutaondoa kichwa ili huyu mtu kensa isienee katika mwili wake. Na ikiwa wanawazuoni ndio wanaokula haramu, hawaogopi dhambi, hawamuonei haya Mwenyezi Mungu, mahala hapo ngojeeni hilaki tu, kwa sababu nani sasa atakayekemea? Tayib. La yaakuluna amwala nnasi bilbatil wayasudduna an sabilillahi, wanawazuia watu kwa kuwa wameanza kupotea hawa kwa namna moja, wanawazuia watu wengine an sabilillahi, wasiifuate njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ai la yaakhudhuna amwala nnasi bilharami, wanachukua mali za watu kwa njia ya haram. Wayamnaunahum, na wanawazuia hao watu ani dukhuli fi dini lislami, wasiingie katika dini ya Uislamu. Qala Ibn Kathir, Al-Imam Ibn Kathir radhiyallahu anhu anasema, wal maqsudu, makusudio ya hii aya Waislamu, atahadhiru. Mwenyezi Mungu hapa anakusudia kutuhadharisha Waislamu min ulamai sui, tusije tukawa nyuma ya wana wazuoni waovu, wana wazuoni wabaya. Hata kama utamkuta kimavazi amevaa mavazi ya wana wazuoni, lakini ikiwa kauli zake, ikiwa matendo yake kidhahir kabisa yanatofautiana na mafunzo yaliyokuja katika dini yake na ilmu aliyopewa na Mola wake, Allah anatutahadharisha mwanawazuoni kama huyo, mkimbieni kama munavyomkimbia mwenye ukoma. Maneno hayo anatutafsiria al-Imamu Ibn Kathir. Ukitaka kwa urefu wake nenda ukayaone katika tafsiri yake ya Imamu Ibn Kathir. Anatuambia wal maqsudu, aya ni tafsiri ni nyingine na maana ni nyingine. Sasa Imamu Ibn Kathir anatupa maana, tafsiri tayari, lakini maana hasa iliyokusudiwa nini? Ndiyo anatuambia wal maqsudu minal aya, makusudio ya aya hii atahadhiru. Sisi Waislamu tunatahadharishwa na Allah min ulamai sui, tusiwe nyuma, tusishirikiane, tusiwatii, tusiwafuate wanawazuoni wabaya, pamoja na kwamba wamesoma, lakini vile vile waubadi dhalali, na tusije tukawafata wataabad, lakini tunawaona wataabadi hawa ni wapotevu, tusije tukawafata, tusiwe tukawa nyuma yao. Allah anakusudia kututahadharisha waumini kupitia aya hiyo. Lakini katika aya hii vile vile mwanawazuoni mwingine anaitwa Ibnu Uyaina. Ibnu Uyaina anatuambia maana ya aya, man fasada min ulamaina, yule tutakaye kumuona ameharibika katika wanawazuoni wetu ummati Muhammad, tunamuona ni mwana wazuoni kasoma, lakini kaibeba dunia. Dunia kaibeba mwana wazuoni huyu, fatua zake zinakwenda katika dunia, Tafsiri zake zinakwenda kuipamba dunia. Yeye amekuwa mtu wa dunia zaidi kuliko ilmu aliyopewa na Allah, ambayo anatakiwa awatoe watu katika dunia awapeleke akhera, bali yeye anawahimiza watu kwenda katika dunia. Ibnu Uyaina anatuambia hapa tunazinduliwa, hapa tunafahamishwa, man fasada min ulamaina, atakayeharibika katika wanawazuoni wetu, kana fihi shibhum min alyahudi, mwanawazuoni huyo huwa anafanana na Mayahudi. Wa man fasada min ubadina, na atakayeharibika katika wataabadi wetu, anatuambia Ibnu Uyaina, kana fihi shibhum minan naswara, anakuwa na mfano wa manaswara. Lakini maelezo ya aya hii katika tafsiri ya mwanawazuoni Ahmad Mustafa Maraghi, kuna tafsir inaitwa Tafsirul Maraghi, ina juzuu kama 17. Anasema katika tafsiri hiyo, hii namna ya kula mali za watu kwa njia ya haramu, hao wanawazuoni, anatutafsiria, anatuambia akhadhuhum lil amwali, ni kule kuchukua kwao mali, ala fatwa, kwa mujibu wa zile fatwa wanazozitoa, litahalili lharami, ni zile fatwa za kuhalalisha haramu, wa taharimi lhalali, na zile fatwa za kuharamisha halali. Wanafanya hivyo kwa madhumuni gani? Irdhaan lishahawati lmuluki, wanafanya hivyo kwa kuwaridhisha au kuyaridhisha matamanio na matakwa ya wafalme. Wanatoa fatwa zisizo wanawazuoni hao, wanatoa hukumu zisizo wanawazuoni hao. Wanaweza wakaichukua aya au hadithi wakaipata awili hata kama sio, lakini kwa madhumuni gani? Irdhaan lishahawati lmuluki, kwa sababu tu ya kuridhisha matamanio ya wafalme, lakini wakibari laghniyai, na kuwaridhisha wafanya biashara wakubwa. Wakati mwingine mfanya biashara anaweza akaleta biashara, ile biashara watu wakawa na mashaka nayo, akamtafuta mwana wazuoni akamwambia, mzigo wako huu hapa, lakini biashara yangu bila ya kutia maneno mimi nitakula hasara bilioni 200, lakini kama utatia maneno yako na wewe milioni 300 hii hapa. Mwana wazuoni anatafuta aya, anatafuta hadithi za kuzitengeneza na kuleta taawili ambazo si sahihi, ili mradi ile biashara ionekane ya halali na Waislamu waweze kuitumia. Na hilo katika dunia linashuhudiwa. Tunaambiwa hivyo. Awil intiqam, au mtu anatoa fatwa mwana wazuoni na kuhalalisha mwana wazuoni huyo, kuna mtu apate kuadhibiwa na kunakamishwa, min aadaihim, katika maadui wa wale wafalme au katika maadui wa hao wafanyabiashara wakubwa. Kwa hivyo yeye anatoa fatwa kwamba mtu anapofanya hivi akenda kinyume hivi anastahiki kuadhibiwa. Kwa hivyo inatoka fatwa kama hizo. Al-Imamu Ahmad Mustafa Maraghi katika aya hii anatutafsiria hivyo, fahum yaamaluna dhurban min alhiyali. Kwa hivyo wanawazuoni wa dunia wanafanya kila wawezalo katika hila.
Wataawilati, na wanafanya kila wawezalo kuleta taawili za tafsiri ndani ya aya hii, pana kitu fulani, wanaweza wakaleta taawili kama hizo. Kwa madhumuni gani? Yusawiruna biha alwaqai'a bighairi suwariha. Anasema Alimamu Ahmad kwamba wanaleta sura kupitia aya hizo, sura ambazo hazisawiriki na hilo lililotokea katika dunia, lakini kwa sababu wana malengo ya kidunia, wao wanathubutu kufanya hivyo. Maelezo haya yamekuja katika Tafsirul Maraghi. Tayib, kwa sababu hiyo basi Mtume akawa anajilindiza na ametutaka sisi tujilindize na mambo manne. Imekuja katika hadithi sahihi, Bwana Mtume anasema, inni a'udhu bika minal arba'i, ya Rabbi, mimi nataka ulinzi kwako na mambo manne nisiwe nayo. Jambo la kwanza kabisa anasema min ilmin la yanfa'u, na kuomba ya Rabbi usinipe ilmu hii ya Allah, ilmu hii ya kukutambua wewe na kukuabudu wewe, alafu ikawa haikuninufaisha kunipatia radhi zako. Tukisema la yanfa'u, manfaa ya ilmu sio kupata pesa, eh? Manfaa ya ilmu ni kutekeleza twaa, kufikia kupata radhi za Mola wako. Sasa Mtume anamuomba Mola wake, ya Rabbi a'udhu bika minal arba'i min ilmin la yanfa'u. Jambo la kwanza na kuomba unihifadhi na ilmu isiyoleta manfaa. Sisi tunasoma hapa ilmu hii manfaa yake na faida yake, alamalu ni kuifanyia kazi. Thamaratul ilmi alamalu, matunda ya hichi tunachokisoma sio kuyatia katika mkoba, ni kuyafanyia kazi. Lile uliloambiwa haramu, haji mtu mwingine akabadilisha, labda ulama usui, lakini litabakia kuwa haramu. Tumefahamiana? Kwa hivyo usiende ukatafuta uchochoro, ukenda ukaangaika, maadamu hilo ni haramu halitakuwa halali, labda taawilati zinazotokana na ulama usui. Tumefahamiana? Kwa hivyo hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili Mtume alikuwa anajilindiza nalo kwa Allah, wa min qalbin la yakhshau, na kuomba ya Rabbi nisiwe na moyo usiokuwa na unyenyekevu, niwe na moyo wenye kukunyenyekea, moyo wenye hofu ya Allah, moyo wenye kuogopa adhabu za Allah. Ya Rabbi, na kuomba ya Allah nisije nikawa na moyo usiokuwa na hofu, ikawa mtu mabalaa yote anayafanya. Na wakati mwingine kama tunavyosoma, anaweza akawa ni mwana wa zuoni, lakini anayoyafanya hayaoneshi khushui kwa Allah. Jambo la tatu, wa min nafsin la tashba'u. Ya Rabbi, na kuomba nisiwe na nafsi isiyoshiba, isiyokinai. Ukipata 1000 bado, ukipata milioni haitoshi, ukipata milioni 5 bado. Ndiyo maana unasikia mtu baada ya miezi mitatu minne kashaiba bilioni hizo. Kwa sababu gani? Nafsuhu la tashba'u, nafsi yake haishibi, nafsi yake haishibi. Waislamu, kuna watu wanalipwa katika nchi zetu hizi, anafikia mtu milioni 20, 30, hakumbuki kuna mtu analipwa 400,000, yeye anaiba wakati analipwa milioni 20 bado hazijamtosha, nafsi yake haina qanaa. Na mtu Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema, man lam yashba Au man lam yaqna biatai, mtu ambaye hatosheki na mtu ambaye hakinai kwa kile nilichompa, basi faliyakhruju min tahta samai, huyo mtu atoke chini ya mbingu yangu, waliyaabudu rabba siwai, naende akamwabudu Mungu mwingine nisiyokuwa mimi. Mungu anataka ukinai, utosheke kwa alichokupa. Hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne, wa min duain la yusma'u, ya Rabbi, najilindiza kwako nisiwe ninaomba lakini maombi yangu huyasikilizi. Na wakati mwingine unaweza ukachukua sura wewe, tunaomba mengi, tuna matatizo mengi, lakini mboni kimya? Ndiyo tuamini kwamba dua zetu zimekubaliwa, bali Mungu katubadilishia kile tulichoomba, Mungu katupa kingine chenye kheri zaidi. Si vibaya kuamini hivyo, lakini wakati mwingine kile unachoomba Mungu huwa anakupa kile kile. Kwa nini sisi hatupewi? Tayib, hizo ndiyo sifa za ulama usui. Kwa hivyo wanawazuoni hao wa Kiyahudi, wanawazuoni hao wa Kinaswara, la yaakuluna amwala nnasi, wanakula mali za watu bilbatil, kwa njia ambayo Allah haitaki, njia ya haramu. Wayasudduna an sabilillahi, na wanawazuia watu wasifuate njia ya Allah. Na Mtume katika hadithi nyingine anasema, inna ashadda nnasi adhaban yauma alqiyama, atakayekuwa na adhabu nzito siku ya Kiyama kuliko watu wote, alimun, ni yule mwana wazuoni amesoma kweli kweli, Bukhari amekunywa, Muslim anayo, tafsiri ni mzuri, mambo ya sheria usiseme, na gamba analo linaonesha kwamba yeye ni profesa katika dini, masomo ya dini. Lakini mwana wazuoni huyo lam yanfa'uhu ilmuhu, ikawa ilmu yake kaipeleka duniani, ikawa inawatumikia wafalme wa duniani, ikawa inawatumikia kwa ajili ya maslahi ya dunia. Ilmu kama hiyo, mwanawazuoni kama hiyo, Mtume anasema ashaddu nnasi adhaban huwa. Tunakwenda pamoja. Tayib, katika hao ambao siku ya Kiyama watakuwa na adhabu kali na nzito, anasema walladhina, na wale watu ambao kwamba hata kama ni Waislamu lakini yakinizuna dhahaba walfidda, wana dhahabu zimefikia kutoa zaka hawatoi, wana fedha zimefikia kutoa zaka hawatoi. Ayajmauna al-amwala wayaddakhiruna atharwat, wanaweka wanalimbikiza manema na matharwa wanayaweka. Thumma la yunfiqunaha fi sabilillah, kisha hawatoi kutoka katika mali ambazo Allah amewapa, hawatoi katika njia ya Allah ambayo ni zaka, hawatoi katika njia ya Allah ambayo ni sadaka, hawatoi katika njia ya Allah kuwasaidia wale wasiokuwa na uwezo, hawafanyi hivyo. Tayib, ay la yuadduna zakataha wala yabdhuluna minha fi wujuhi lkhair, hawatoi katika njia za kheri. Qala Ibn Umar, Ibn Umari anatwambia alkanzu ma lam tuadda zakatuhu, ni mali ambayo haitekelezwi zaka yake. Wama uddiyati zakatuhu, na mali iliyotekelezwa zaka yake, falaisa bikanzin, haiitwi kanzi. Kwa hivyo mali kama haitolewi zaka Huwa inaitwa kanzi. Hawa wote wawili, ulamaul yahudi, ulamaun naswara, alladhina yaakuluna amwala nnasi bilbatil wa yasudduna an sabilillahi, thumma walladhina yaknizuna adh-dhahaba walfidda fahaulai kulluhum, Allah anasema fabashiruhum biadhabin alim. Hawa wote ni watu wa motoni. Hawa alladhina yaknizuna dhahaba, hawa ni Waislamu ambao Allah katika mali zao amewawajibishia zikifikia kiwango fulani watoe zaka. Na hili somo la zaka tumeliweka nyuma sana Waislamu, somo hili. Hata sisi wenye vikundi vya kusafirisha mahujaji huwa tunawapiga kampeni sana watu kwenda kutekeleza ibada ya hija. Inafika mpaka sasa mahujaji wanakwenda kuhiji kwa pesa za kukopa, kwa zile shakili na kampeni tunazowapiga sisi watu wenye vikundi vya kusafirisha watu kupeleka hija. Tunawalazimisha mahujaji kwenda kukopa, na wakati mwingine wanakwenda kukopa katika mikopo ambayo ndani yake kuna riba, wakati Mungu kashasema. Mungu amesema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa. Man istataa. Ukienda kukopa wewe bado istitaa. Kama unakiinua mgongo chako maadamu hujakabidhiwa, wewe bado istitaa, usende kukopa. Lakini sisi watu wa taasisi za kupeleka mahujaji Maka tunawapiga tashkili watu mpaka tunawalazimisha hivyo, lakini hatuwapigi tashkili watu watoe fungu la Mungu katika mali zao. Wa atu haqqahu yauma haswadihi, Mungu analo fungu lake katika mali zako siku ya kupokea hayo mavuno yako unayoyavuna. Mungu analo fungu lake katika mali yako. Mungu anamwambia mtume wake khudh min amwalihim. Lakini hili tumelinyamazia, hili halisemwi, hili halizungumzwi, lakini tunalizungumza sana suala la hija. Waislamu, kabla ya nguzo ya hija kuna nguzo ya zaka ambayo hii ndiyo inaitakasa mali yako na kukubakishia mali yako ikiwa iko safi na halali. Tayib, fabashiruhum, wote wabashirie hao biadhabin alim. Neno hili shekhe anatuambia usulubu tahakumin, hili limeletwa katika usulubu wa jejeo katika mambo ya kibadia yuko kwamba mtu anatafutwa na polisi, alafu wewe ukamkuta ukamwambia nina habari zako njema sana, sijui tutakutana wakati gani. Ukimwambia nina habari njema, maana yake atakwambia basi niambie kabisa. Alafu anakwambia nakimbilia kazini sasa hivi siwahi, tutatafutana. Ah bwana, usinifanye hivyo bwana, basi subiri nikwambie. Ehe, unatafutwa na polisi. Sasa ile kumwambia nina habari njema, alafu unamwambia unatafutwa na polisi, hivi hizi habari njema unamfanyia kejeli? Ndio hili Mwenyezi Mungu aliposema fabashiruhum, wape habari njema. Maana yake kama wala rushwa, kama wala mali za haramu, kama wale wanawazuoni wabaya wanaoleta taawili ambazo Mungu hakuzitaka na kuzitambua, lakini wanafanya hivyo kwa ajili ya malengo fulani, wanaokula batil, wasiotoa zaka. Mungu anasema fabashiruhum, kama kwamba wao wenyewe wanahisi wanafanya jambo zuri, eh? Alafu inakuja biadhabin alim, wanahemewa, wanabweteka, wanakuwa hawana la kufanya. Ay akhbiruhum biladhabil alim fi daril jahim.
Qala Zamakhshari, Imamu Zamakhshari anasema hii neno fabashiruhum biadhabin alim, au ili neno walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, kuja kuunganishwa na wale ulama ulyahudi. Neno hili yani ndiyo anatuambia wa innama qurina baina alkanizina, wamewekwa pamoja baina ya wenye mali wasiotoa zaka, wa baina alyahudi wan nasara, na baina ya mayahudi na manaswara, wametiwa katika jahazi moja. Taghalidhan alaihim, ni kwa sababu Mungu anataka awafahamishe wenye mali za kutoa zaka, wasipotoa zaka waelewe wanafanya dhulma au maasi makubwa mno. Wadilalatan, na kufahamisha ala man yaakhudhu minhum suhuta, kwamba yule anayechukua haramu, wa man la yu'ti minal muslimina, na yule ambaye hatoi katika Waislamu, min tibi malihi, kutokana na mali yake nzuri, kwamba watu hao sawaun fi istihqaqi albisharati biladhabi alalim, hawa watu wote wanastahiki wawekwe nafasi moja, kwamba siku ya Kiyama wamethibitikiwa na adhabu iliyo nzito. Allah anasema yauma yuhma alaiha, siku ambayo hizo mali zenyewe ambazo hawataki kuzitoa zaka leo, yuhma alaiha, tuseme zitayayushwa, kwa maana zitakolezwa moto, kwa maana zitafanywa ziwe za moto. Hizo mali hizo zitafanywa ziwe moto. Yuhma alaiha fi nari jahannam, zitababuliwa au zitayayushwa katika moto wa jahannam. Kitafata nini? Fatukwa biha jibahuhum, alafu ile mali inaitiwa kama pasi fulani, alafu ule moto wa jahannam uliotengenezwa kama pasi watakuwa wakibabuliwa ujuhahum, katika jibahuhum, yale mapaja yao, wajunubuhum, alafu mbavuni mwao, wadhuhuruhum, alafu na migongo yao, watakuwa wakibabuliwa kama wewe unavyonyosha kanzu yako, unavyonyosha suti yako, pasi imekolea moto. Na watu hawa siku ya Kiyama mali zao Mungu ataziektisha kama pasi, alafu zitakwenda kutiwa katika moto wa Jahannam, kwa maana mali hizi zitakuwa moto wa Jahannam, alafu watakuwa wakibabuliwa katika mapaji ya uso, wakibabuliwa katika mbavu zao, wakibabuliwa katika migongo yao. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, ay tuhraku biha aljibahu, kwa mali hizo zitakuwa zikichomwa paji za uso, waljunubu, na mbavu, wadhuhuru, na migongo, bilkai alaiha, kwa kubabuliwa juu yake. Qala Ibn Mas'ud, walladhi la ilaha ghairuhu, anasema namuapa Allah, Allah ambaye hakuna mwingine asiyekuwa yeye. La yakunu abdun bikanzin, hawi mja kwa ile kanzi yake, fayamasu dinarun dinaran, yani hiyo dinari hiyo haitakuwa siku ya Kiyama. Dinari ya kwanza hii hapa ndio inayogusa ugozi wake, alafu dinari ya pili itakaa juu ya dinari ya kwanza, dinari ya tatu itakaa juu ya dinari ya pili. Hasha wakalla, itakavyokuwa siku ya Kiyama, yuwasiu Allahu jildahu, Mungu ataukunjua ugozi wa huyo aliyozuia zaka huyo, alafu fayudhau kullu dinarin wa dirhamin ala hiddatihi, kila dinari na dirham itawekwa mahala pake. Yani kama zitakuwa shilingi 200 zote zitageuzwa moto. Zikisha kugeuzwa moto, ukiuangalia mwili kikawaida yake ni mdogo, eh? Sasa ingelikuwa pesa hizi kila shilingi 100 itakaa juu ya mwenzake, Lakini huyo mtu atafanywa mkubwa, hata kama alikuwa na mabilioni 50, aelewe kwamba kila shilingi moja itaugusa moja kwa moja ugozi wake, kwa sababu hilo jitu litafanywa kubwa. Umefahamu eh? Liyadhuku masa sakar, ili apate kuonja mshiko wa sakar, moto unavobabua. Tunafahamiana eh? Wakati wanachomwa, Mwenyezi Mungu atakuwa anawaletea zile kejeli walizokuwa wakizifanya katika dunia na istihizai, basi atawambia malaika walipieni istihizai na kejeli zao. Ndiyo atawambia hadha, huu moto munaouona huu wakubabuliwa kama nyinyi ni nguo, hadha, adhabu hii, ma kanaztum, inatokana na mali zenu mulizokuwa mmeziweka kanzi, lianfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu. Fadhuku, basi onjeni, ma kuntum taknizun, haya ndiyo malipo ya zile kanzi mlizokuwa mkiziweka. Tumesema Ibnu Umar anatuambia kanzi ni mali isiyotolewa zaka, na Mtume anasema kwa mshangao, ajabu kubwa, mtu mali yake mwenyewe haipi nafasi kuliko mali iliyokuwa siyo yake. Maswahaba wakashangaa sana, inawezekana vipi hivyo? Mtume akawaambia, maluka, mali yako wewe ya kujivunia ni ile kama nguo umeitumia ikachakaa, kama viatu ulinunua umetumia vimemaliza, kama chakula umekula umemaliza, kama ni pesa kama umetoa sadaka na kadhalika, hiyo ndiyo mali yako. Lakini yale makaunti uliyoweka Dubai, yale makaunti uliyoweka Uingereza, yale makaunti uliyoweka Marekani, hizo mali sio za kwako. Kuna watu walituibia wakenda wakaficha huko, hatimaye wamekufa. Zile pesa wamechukua makafiri maskini wanatumia. Hapa sisi ametuibia ndugu zake wanyonge wenziwe, ametuibia maskini, lakini kazipeleka huko na yeye hakuzipata. Maskini wanazitumia makafiri, na wakati mwingine wanatengenezea masilaha, wanakuja kutuua. Yeye amechangia maskini. Utakwenda kutujibu siku ya Kiyama, na wallahi hatutakuacha. Sisi tule boflo halina siagi, tule boflo halina samri nani ile jamu, wakati kila mmoja anataka utamu kama huo, wewe unaiba peke yako. Wallahi ninakuapia utakwenda kutujibu siku ya Kiyama. Lakini iba, kwa sababu ukosi kuiba. Kwa nini? Mtume si amesema kuna mtu huyo ananyanyua mikono kuomba dua, anaongoza safari ndefu sana, alafu ananyanyua mikono, ya Rabbi ya Rabbi. Mtume anasema anna yustajaba lahu, vipi ajibiwe mtu huyu? Kwa sababu gani ya Rabbi? Mashrabuhu haram, malbasuhu haram, wa ghudhiya. Ye mwenyewe kasomeshwa na babake kwa pesa za wizi, kwa hivyo yeye kuiba ni sawa sawa tu, anapita mule mule. Umefahamu sijui eh? Maadamu umetoka katika njia mbovu, utakwenda humo humo katika njia mbovu. Hadha ma kanaztum li anfusikum, hizi ndiyo zile mali muliziweka kanzi kwa ajili ya maslahi ya nafsi zenu. Fadhuku, basi onjeni, ma kuntum taknizun, malipo ya zile mali mulizokuwa mkiziweka kanzi. Imekuja kauli kama hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhana katika Ali Imran, anasema sayutawakuna ma bakhilu, zile mali walizozifanyia ubakhili siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atazitengeneza kama cheni. Hapa duniani kuna watu huvishwa mashada eh? Siwajui mie kama umefanya vizuri mwanao, umefahamu eh? Siku ya skuli si unamvisha lile sijui inaitwa skafu sijui shada linaitwaje, mie sijui, natoa mfano tu eh? Basi na siku ya Kiyama wale mabakhili Mungu atawavesha skafu la moto.
Sayutawakuna ma bakhilu yauma alqiyama. Lakini imekuja katika Suratul Qamar, anasema yauma yushabuna finnar, kuna siku ambayo hawa mabakhili, hawa wasiotoa zaka, hawa wanaokula mali kwa njia za haramu, hawa walio tayari kuiuza ilmu yao kwa ajili ya dunia yao wao wenyewe au dunia ya wenzao, Mwenyezi Mungu anasema yushabuna, watakuwa wakiburutwa finnar, katika moto wa Jahannam, ala wujuhihim, uso ndio uko chini, wamekamatwa mikono. Alafu Mungu awambie kupitia malaika wake, dhuqu massa saqar, onjeni muwako wa moto wa Saqar. Haya ni mazito Waislamu, hatuyasomi kwa sababu ni mazuri, tunayasoma kwa sababu Allah ameyaleta kututahadharisha. Aliyekuwa na akili, aliyekuwa na usikivu, anawajibika azingatie na asikie, anawajibika afahamu ili aweze kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatwambia, wanunazzilu minal Qur'ani, tunateremsha katika Qur'ani hii ma huwa shifaun, tunateremsha tiba. Yule mwizi akiyasikia haya aache kuiba, yule mzinifu akiyasikia haya aache zina. Ndio tiba yenyewe hiyo. Yule anayeitumia Qur'ani ya Mungu kwa maslahi ya dunia aache hilo. Ndio Mungu akasema, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin, lakini wala yazidu dhalimina illa khasara. Siku zote tunashadidia kuzungumza kuhusiana na wizi, na siku zote zinakuja taarifa watu wenye sifa ya Uislamu ndio wanaokamatwa kwa maskendo ya mabilioni ya pesa. Hawa watu maneno ya Mungu hawayasikii, hawa watu maneno ya Mungu hawayaogopi, hawa watu moto wa Mungu wanauweza. Subhanallah. Wa qul jaa alhaq wa zahaqa albatil. Hichi tunachokisema ni haki, batil imeondoka. Aya nyingine subhana anatuambia man kana fi hadhihi a'ma, atakayekuwa ujumbe wote huu yeye bado kipofu, hataki kufahamu, aelewe fahuwa fil akhirati a'ma wa adall sabila, hayuko katika njia ya sawa siku ya Kiyama. Kwa hivyo Mungu anawaambia watu waliokuwa hawatoi zaka katika mali zao, watu ambao Mungu aliwapa neema iliyowajibikia watoe zaka ili ndugu zao Waislamu na wao wapunguze baadhi ya matatizo na shida walizokuwa nazo. Kwa kuwa hawakutekeleza amri ya Allah, anasema hadha ma kanaztum li anfusikum, malipo haya ya zile mali mlizokuwa mmezifanya kanzi kwa ajili ya nafsi zenu, fadhuku ma kuntum taknizun, basi onjeni malipo ya zile mali mlizokuwa mkizifanya kanzi. Katika hadithi ya Imam Muslim anasema Bwana Mtume, ma min rajulin, hakuna mtu yoyote, la yuaddi zakata malihi, ambaye hatekelezi zaka iliyowajibika katika mali yake, illa ju'ila lahu yauma alqiyamati safaiha min narin, isipokuwa ile mali ile itajaaliwa siku ya Kiyama kutengenezwa kama busatwi hivi, lakini la moto. Mali yake yote itafanywa kama busatwi la moto, alafu fayukwa biha jambuhu, mbavu yake itakuwa inababuliwa, wajabhatuhu, paji lake la uso litakuwa linababuliwa, wadhaharuhu, na mgongo wake utakuwa ukibabuliwa, fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana. Tukio hili litatokea katika siku nzito. Kwa uzito wa siku hiyo Inafanana katika hapa dunia kama miaka 50,000. Hata yuqdha baina alibadi, hali hiyo itaendelea mpaka pahukumiwe baina ya waja wa Mwenyezi Mungu. Thumma yura sabilahu, kisha huyo mtu aonyeshwe njia yake, imma ila aljanna, imma aonyeshwe kwenda peponi, wa imma ila nar, na imma aonyeshwe kwenda motoni. Naam. Sheikh Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a anatusomesha kwa kusema wa khussati hadhihi al-amakinu, mmehusishwa humu mwahala alimomutaja Mwenyezi Mungu ambalo ni paji la uso, akataja katika sehemu za mbavu, lakini akataja sehemu za mgongo. Khussati hadhihi al-amakinu bilkayi, kwa kule kubabuliwa. Lianna albakhila, sababu ni kwamba bakhili yara alfaqira qadiman, huwa anamuona maskini anakuja, fayaqtibu jabhatahu, anakunja uso wake, anamjua yule anakuja kuomba. Kwa hivyo anakunja uso kwa kumuona muhitaji anakuja. Fa idha jaahu, yule fukara anapokuja kwa huyo mwenye neema, a'radha bijanibihi, anampuuza na kumuona si wa maana, anamuona ni mtu aliyekuja kumsumbua tu. A'radha bijanibihi. Lakini fa idha talabahu, yule fukara akimwambia mzee, nimekuja hapa siku tatu nyumbani, moto haujawaka, anamuhitaji amsaidie biihsani, wallahu dhaharahu, anachokifanya yule mwenye neema anampa mgongo, kama kwamba huyu aliyekuja si lolote si chochote. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu vile viungo alivyokuwa akifanyia jeuri na kibri, ndiyo Mwenyezi Mungu ameanza kuvichoma mwanzo. Ametuambia hivyo Subhana katika hiyo aya, yauma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum, kiungo cha mwanzo kubabuliwa kitakuwa nyuso zao, lakini wajunubuhum, cha pili itakuwa ni sehemu za mbavu zao, wadhuhuruhum, vile vile itababuliwa migongo yao, kwa sababu viungo hivi ndivyo ambavyo alivyokuwa akifanya navyo jeuri. Imekuja katika Suratu Dukhani, mtukufu Subhana anasema thumma subbu fawqa raasihi, anawambia malaika wake, mkorofi huyu aliyokataa kutekeleza amri zangu, akakataa kunipa fungu langu katika mali yake, akakataa kutekeleza twaa yangu, subu fauka raasihi, mimineni juu ya kichwa chake, min adhabil hamim, adhabu ya moto, mimineni adhabu ya moto. Moto utakapokuwa ukimbabua, moto utakapokuwa ukichemka katika mwili wake, malaika watakuwa wakimfanyia kejeli, wamwambie dhuk, onja bwana mkubwa, innaka antal aziz, wewe bila shaka unakumbuka ulikuwa mheshimiwa, ulikuwa mtukufu, kauli zako zikisikilizwa, ukimuamrisha mtu anatekeleza. Dhuk, basi onja leo, innaka antal azizul karim, wewe ni mtukufu, wewe ni bwana mkubwa. Kwa hivyo wakati wakichomwa, hadha ma kanaztum li anfusikum, Haya ndiyo malipo ya zile mali mulizokuwa mukiziweka kanzi kwa ajili ya nafsi zenu. Fadhuku, basi onjeni, ma kuntum taknizun, malipo ya yale mamali muliyokuwa mukiyaweka kanzi. Insha Allah, tunakuomba ya Allah, Mola usio na mshirika, Mola usiyekuwa na mwanzo wala mwisho, Mola usiyekuwa na mfano, tunakuomba kwa uwezo wako, tunakuomba tukitawassal kwa majina yako matukufu, tunakuomba kupitia jina lako tukufu ambalo umempa mmoja katika waja wako. Ya Rabbi, tunaomba radhi zako. Ya Rabbi, tunaomba husnul khitam. Allahumma ahyina muslimin wa amitna mu'minin wa alhiqna birahmatika ma'a salihin. Allahumma ighfir lana waghfir abaana waghfir ummahatina waghfir ajdadana waghfir jaddatina waghfir mashayikhana waghfir muallimina wa jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi salihin walhamdulillahi rabbil alamin.